Shika mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate tena ile.
Manze, sasa angalia, angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda huu.
Nimelipia brother yake school fees. Yeah. High school yote. Venye tunaongea hivi. Kuna ujenzi inaendelea kwao.
Ni wewe
Nyumba ya mamake. Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Eh. Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers. 1.5.
1.5.
Yeah. Just imagine shamba Nairobi.
Iko titled ama pana?
Niko titled, I have the documents. Bro, I've done literally everything, everything, everything.
Bro, tulia kwanza.
Kuachia nyumba na nikakuachia mtoto wako pia.
Sasa, Jackie,
Eh, ama ulifikiria kuzaa na wewe ni kunifunga hapo?
Who said so?
Eh, achana na mimi wewe.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Manze, mimi nimesema asante kwa kusimama na mimi since last year 2025, now tuko 2026. Mimi nimesema asante cause you have been there for me, you have been supporting me, you have been, wanasemangaje, you have been, eh? Mmekuwa mkinielezea venye naweza enda mambo venye ndo kama naenda vibaya, mmekuwa mkini advise pia. Na sisi tulikuja hapa masaa ilikuwa masaa ya saa 3 asubuhi kuja kuongea na ndugu yetu hapa, na si mgeni sana kwa macho yangu, maybe kwenu, lakini kama umewatch hizo episode za nyuma, basi pia sio mgeni kwenu. So kuna mambo imetokea hapa, wamekuwa wakisumbuana na bibi yake. Bibi anaenda anarudi, jamaa akienda job anakuja anapata huyu bibi hayuko, na sasa kumeharibika until tukajua that there's a wedding yenye imeplaniwa, bibi yake afanye wedding with another guy mwenye anajiita Jackson, na mwenye ana insist sana, mwenye amesimamia ama mwenye ana push sana, demu anajiita Jennifer. Madamu ameweza kuenda, ameweza kuachia jamaa mtoto, ndio mimi nataka nisikize jamaa mwenyewe ako na wazo lipi, ama ame plan aje, ama si tunaweza msaidia wapi penye tunaweza, na pia tukiona hatuwezi basi tutaachana nayo. Ndugu yangu, karibu. Mr. Nimesahau jina yako.
Milton.
Mr. Milton, how are you? Bro, be strong.
I'm trying to be cool, lakini mtu wangu inakuwa ngumu.
So bro, be a man. Unasemanga mwanaume una have kupitia machungu yoyote. Yaani mwanaume ni kuteseka. Lakini wanawake ni
Hiyo narrative. Hiyo narrative saa zingine huwa apply.
Why apply?
So, I'll try.
Bro, ningependa kuuliza, utachikaza tu tuombelee kitu kidogo. Wewe unaweza kuwa umefikiria bibi yako ameenda wapi?
Si,
Unaweza kuwa ameenda wapi?
Sijui penye anaweza kuwa ameenda, labda kuwa ameenda kwa huyo Jennifer ama huyo mwanaume Jackson mwenye tulipigia.
Bro, tukiwa tuna sanitize simu ya huyu madamu, kuna kitu uliongea ukasema kuna calls zenye ulikuwa una suspect sana, kuwa unazishuku zilikuwa zikikola, anaweza jiexcuse amefanya aje. Huyu bibi yako umewahi mshuku kuwa na mtu mwingine, ama ni ile tu mambo yenye amekuwa akifanya ndo umekuwa ukishuku?
Mambo tu yenye amekuwa akifanya. Saa zingine anachukua call, saa zingine hiyo call inaenda kukua answered huko nje. Inaanza vizuri, then inaenda inaishia huko nje.
So sasa tukiseme uende utafute bibi yako kwenye ameenda, first place yenye unaweza kuwa umeshuku ameenda, ama mtu wa kwanza ukupigia simu maybe umuulize kama amemuona, anaweza kuwa nani?
Labda huyo Huyo Jennifer labda.
Wewe unajuana na Jennifer?
Jennifer simjui, sijaimuona.
Aya, uko na namba ya Jennifer?
Sina, lakini ila tunaweza pata kwa PC hapo, email yake iko hapo, so we can retrieve the phone number.
Okay, so the first thing you can do if you feel that maybe namba yake iko pale kwa hiyo machine na maybe yeye ameenda. Unajua kitu cha kwanza pia anafikiria kwanza, kitu cha kwanza security. Akifikiria security ya kuweza kumpata penye yako, Anaweza enda afike penye anafika na aweze kulog out hiyo email yake kwa hiyo machine.
So right now haezi fikiria kwa sababu it is very very
Okay, sawa.
Bado ni hali.
Uhusiano wako na wazazi wake uko kwa namna gani?
Kwa babake iko sawa, kwa mamake si sana.
Babake mnaongeanga?
Eh, sana.
Mara ya mwisho mliongea lini?
Last week on Tuesday.
Last week on Tuesday. Penye hii mambo huwa ina happen. Umai maybe ambia mzazi wake mmoja, umwambie wewe, anaitwa nani? Anaitwa Jackie.
Jackie.
Umwambie maybe wewe na Jackie kuna mambo hayaendi poa. Umai maybe weza kuongea na mzazi mmoja umwambie venye mnapelekana.
Nishaiambia babake. But aliniambia atamuongelesha, sidhani kama alimuongelesha because maybe ana protect daughter wake or something, or maybe anaogopa the
Naogopa nini?
Labda anaogopa the help that nimekuwa nikifanya maybe inaweza ishi. Bro, mashida.
Mr. Milton, nakumbuka last time tulikuwa na wewe mahali na huu ni mwezi wa since hiyo kitu happen mpaka saa hizi it's like 4 months ago.
Kitu kama hiyo miezi 4.
Like 4 months ago.
Yeah.
Na during that time tulipatana na wewe mahali hukukuwa na familia. Nilikuuliza, bro, do you have a family? Ukaniambia you don't have.
I had decided to walk out.
Na saa hii nimekuja kwa hii nyumba nimepata uko na mtoto mkubwa. Ni miaka ngapi?
Kwa mmoja.
Uko na mwaka mmoja. Means huyu mtoto ni wako ama ni wake?
Huyo ni wangu.
Wewe ndio umezaa naye.
Eh, ndio nimezaa naye, then nikawa, but I was giving support, bro. I was trying my level best ni give support to everything.
So kumaanisha hii scenario haijaanza saa hii.
Haijaanza saa hii, ni kitu yenye imekuwa ikiendelea. Unaona? So ni something yenye nimekuwa nikitry, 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 then ikaenda venye ilienda na nani na
Na Sara. Ama na nani?
Na Sara.
Because nakumbuka ulikuwa na demu anaitwa Sara.
Sara. Yeah. Nikawa mgonjwa. But when I,
Mamaka alikuja by the.
Mamangu.
Mamaka alikuja akasema umekuwa mgonjwa, akaweza kukusimamia.
Pana.
Alitupeleka mbio.
Oh, no, that was not my mother.
Sasa
That one was my stepmother.
mwenye alikuja kwa mamako mwenyewe?
Yeah, kwa mamangu. Mamangu nilikuwa na yeye during that time. In fact nilienda nyumbani. Nyumbani because sasa what was happening was something terrible. You remember mtu kutolewa blood, you must go back to your parents.
So ulienda kwa wazazi?
Nilienda kwa wazazi tukakaa chini.
Na huyu auntie yako, huyu stepmother alitokea wapi?
Huyu anaishi Nairobi.
Anaishi Nairobi, eh?
Anaishi Nairobi. Unajua babangu pia bado anaishi Nairobi. So mama ako nyumbani. Yeye naye aliamua kukaa nyumbani. So nilienda huko. So I was sick all this time, nilikuwa na yeye. Unaelewa? So when baada ya hospitali mzazi wangu ndiye aliniambia nirudi kwa marriage, niachane na kudangadanga.
Wachana na kina na Sara.
Yeah.
So nini kilichofanya utafute Sara? Lazima ukitoka mahali uende mahali kuna kitu. Nini kilichofanya utafute Sara?
Maybe niseme comfort.
Uko comfortable na huyu mwenye uko naye?
Unajua saa zingine mwanaume utafuta something to lean on. So labda nilitafuta somebody niende ni lean on, a shoulder to lean on, but ikatokea jinsi ilivyotokea. So mzazi akani advise nirudi kwa marriage. But niliona ni ukweli, iko sawa nirudi kwa marriage.
Bro, kuna mahali haunielezei vizuri. Nataka tu niambie kilichokupush ama kilichofanyika kati ya wewe na bibi yako ndo uweze kuchukua nyumba ukae mahali na Sara. Cause niliambiwa unakaa na Sara. Sara alisema and hiyo wakati hiyo alikuwa shule, si ni ukweli? Ama I don't know alikuwa shule ama hakuwa shule. Tulipatananga hiyo siku. Tukuja tukapatana na Sara, mamako, with the other guys, sijui ni brother to Sara, I don't know. But so sasa tena imekuja imetokea, you have another family, you have a kid. So ni nini kilichofanya maybe utoke kwa hii familia upatane na Sara ndo urudi tena?
Mimi mwanamke alianza kuwa chaotic. To an extent yenye anataka watu wa fight, unaona?
So instead of fighting and si we umeona hizi vitu zikihappen, watu wanapigana and then wanauana. So instead of fighting, you move out.
Ulijaribu kutafuta space.
Jaribu kumpea space yake, akirudi back to senses, then you can get back together. Na actually after venye nili move out, she called and I have to listen. I gave her ears. I never knew then bado narudi kwa vitu kama hizi, unaona? Sikujua narudi kwa vitu kama hizi.
So bro, ningependa kuuliza, mwanamke wako ameenda amekuachia mtoto, si ndio? Na kulingana venye ameongea, ameongea na madharau sana before atoke. Wewe mwenyewe kama mwanaume, ni action gani umeplan kuichukua ama nini unafikiria unaweza fanya kikusaidie? Ndio maybe mtoto ndio ule, maybe hata anakutaka, I don't know. Nini umeplan mbele yako?
Sasa,
Ameenda ndio huyo, maybe unataka waambie wazazi, maybe kuna plan unataka kufanya, ni plan gani uko nayo?
Right now I will just focus on my kid na kujijenga mimi mwenyewe. Right now sitaki anything. I don't want anything. Sahii niko na mtoto mdogo, so nitafanya nini? Ule si ndo ule anaenda kukuoleka. So I don't want anything sahi, just my kid and everything is that one.
Ushago ni wapi?
Mimi natoka Kakamega.
Toka Kakamega. Okay. Sawa. Kitu yenye saa mi nataka kujua zaidi, maybe usiwache hapa ukilia juu pia sisi lazima tuishi hapa. Na maybe ameenda kufurahisha wenzake huko akiongea venye anataka. Ni nini mmewahi na huyu mwanamke yenye unaona maybe ulimuweka kama first priority ama kitu yenye akienda hata kama sikukuachia mtoto but still itakuaffect? An example, utapata mtu alichukua maybe loan na mwanamke. Utapata kuna kitu ulichukua, so this person unajua yeye hata care, ataenda na if to pay. Nimewahi with one of my friend, bibi yake alichukua loan kwa pesa, kwa documents zake na wakakosana, so jamaa aliendelea kulipa, of which ni mwanamke ndiye alichukua hizo dola, lakini walikosana. So unajua alimwacha in pain. Mmekosana na mtu but still you are paying madeni yake yenye alikuwa anaacha. So swali, nini umeifanya na huyu mwanamke maybe kinaweza kupea stress ama kinaweza kufanya ufikirie sana?
First of all, unajua ni nini ilifanya nikarudi kwa hii marriage? We had done so many things. Though biashara nimefungua lakini haikuwa ina make. So yeye ndio next of kin.
Kwa nini?
Everything kwa shamba, niko na shamba nimenunua.
Umenunua na yeye?
Nimenunua na yeye shamba. Haya, sasa unajua mtu akiwa next of kin, everything is in her name. So next of kin can do anything with that thing.
Ni ukweli.
And then there is a kid. So
Mlikuwa mmenunua shamba nini ingine na nini ingine?
Tumenunua shamba. Kuna some other businesses zenye nimefungua, but yeye ndio next of kin. But kuna mbili hajui, moja naye anajua.
Moja ni private, mbili ni private yako. Moja anajua.
Yeah, lakini hizo Kamulu.
Shamba mlinunua wapi? Plot ama ni
It is 1.5.
1.5.
Yeah. Just imagine shamba Nairobi.
Iko titled ama pana?
Niko titled, I have the documents.
You have the documents.
I have the documents, everything that we have been doing, I have the documents here.
So mwanamke akifanya hivyo na ulimwandika kama next of kin, si ndio? Have you confirmed your documents?
What?
Have you confirmed? Unajua mtu ukikosana na mtu unaambianga, hata mtu ukitoka kwa kampuni unasemanga wacha ni make sure vitu zangu zote nimetoa. Hata kampuni ikikufuta kazi huwa ina make sure imechukua vitu zake zote.
Fanyaje? Wacha.
So maybe mwanamke akitoka amejipanga na ameplan, have you confirmed that document zako ziko? Cause wewe unamwacha kwa nyumba, huishi kwa nyumba.
Let me confirm everything.
So wewe unamwacha hapa, anakaa peke yake, anaita kina Jennifer hapa.
Let me confirm.
Cause hatukumaliza kusoma hizo message. Wewe umeconfirm vitu zako zenye unaona zitakusaidia baadaye.
Yeah.
Have you confirmed?
Ah, sasa hizi Kuwa hapa, zimekuwa hapa, zimekuwa hapa.
We,
Zimekuwa hapa, zimekuwa.
Wanasemanga wanawake. Sasa wanawake wakiwa hivi, sisi wenye hatujaoa tutaoa kweli? Marcus. Marcus yako wapi? Marcus. Otis. Otis, utaoa wewe?
What?
Eh? Ati nini?
Bro. There is nothing.
Hakuna kitu kwa nyumba?
There is nothing there. Oh, wamenimaliza. Bro, nimeisha. Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Bro, tulia.
Yes, nataka come. Leta mtoto.
Tulia, bro, tulia. Tulia bro.
What are this now? Bro, I've done literally everything, everything, everything.
Bro, tulia kwanza. Wachana mtoto wake kwanza. Bro, tulia. Ama mpe tu mtoto wake. Mpe tu, mpe tu. Mpe tu. Mpe tu mtoto wake. Mpe tu. Bro, tulia. Nini haiko?
The document, the title deed is not there.
Hapo ndo unawekanga.
What drawer?
Si try to call her. Mpigie. This is a police case, bro.
I'm call.
Unaona kama amefika mbali. Anaweza kuwa amefika mbali.
Hawezi kuwa ameenda mbali.
Tulikuwa tumempigia namba gani kwa hizi mbili? Namba gani ulikuwa umepiga nayo?
Hii hapa.
Na mtu.
Yes, mama. Mama. Ameenda.
Hebu ongea naye, ongea naye, ongea naye. Akishika ongea naye. Akishika ongea naye. Ongea naye akishika.
Hello?
Ya, nani huyu?
Ati nani huyu?
Unataka nini?
Umeenda, umefika wapi? Umeenda wapi?
Unataka kujua kwenye nimeenda ndio ufanye nini? Si tumesema imeisha.
See, you can come back, we talk basi.
I can come back to do what? Kufanya nini? Nikuje nirudi nifanye nini? Si nikakuachia nyumba na nikakuachia mtoto wako pia?
Sasa, Jackie,
Eh, ama ulifikiria kuzaa na wewe ni kunifunga hapo?
Who said so?
Eh, achana na mimi wewe. Si nimekuacha na huyo mwanamume mwenza.
What are you saying? What are you saying?
Kaeni hapo, kaeni hapo muishi peke yenu. Sitaki kujua. Okay? Na usinipigie simu tena. Tena tena.
You can come down. We. Cha mama.
Acha mimi niongee naye.
Shika, shika.
Let me talk to her. Anakata simu. Bro anakata simu.
She knew what she's doing.
Anakata simu.
Huyu mwanamke alikuwa amejua anafanya nini. Alikuwa amejua anafanya nini.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Nimefunga simu.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Ama ni network. Let me try again.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nimefunga simu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Acha nipige.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nimebaki hohehahe.
Samahani.
We,
Nimebaki hohehahe. Know what to do.
unajua ushago kwao? Bro, tulia.
I know, I know.
Tulia. Tulia bro.
Nishaenda ushago kwao.
Unaienda.
Wakati babake alipata accident. Nilienda huko. Wakati nilikuwa na muhoa pia.
Bro, wacha ushikiwe tu mtoto. Mchukue tu. Shikiwa tu mtoto. Madamu mchukue tu. Mchukue tu. Nisaidie naye. Wakati ulienda hadi kwao.
Wakati wa kumuoa.
Unajua ushago.
Ya, nimejua huko, nimeenda huko mara kadhaa. So
So
but how will I tell them? How will I tell them that ameenda hivyo? Nitawaambia nini?
Wanajua mnagombananga.
Babake anajua. Sijui kama mamake anajua, lakini babake anajua. What will I tell? How will I tell them that sina vitu zote, documents zenye tulikuwa nazo? How will I tell?
Okay, bro tulia.
What will I say?
Ah, kila kitu itakuwa sawa. Sawa.
Mbona I think unaelewa.
Naelewa but tulia. Just relax. Kuna mtu wa kwenu mmoja kama sister yako ama brother yako?
Sawa, sister. Sister.
Bro tulia. Tulia bro. Bro tulia.
What will I tell my mother that hata
Sikiza, nitakusaidia penye naweza. Please. Nitakusaidia penye naweza.
Please.
Nitakusaidia penye naweza. Please. Tulia bro. Tulia. Nitakusaidia penye nitaweza. Bro tulia, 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 tulia.
What will I do?
Tulia. Nitakusaidia penye naweza. It's okay.
Okay.
Okay, tulia, niko na wewe, sawa?
Sawa.
Tulia tu, relax. Usiongee tena, usiongee kupita hapo. Tulia tuna relax. Sawa? Okay. Whichever time manze you have been watching, tuko sawa director? Whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV, I think nyinyi wenyewe kila mtu ameona since we started this story up to this moment. Kama unafuatilia unajua kenye kiko. This is our brother nako in pain sana, na si tunasemanga comment yako ndio advice yako, na hiyo ndio itamsaidia. So if you have something to comment, you can comment down there at Kituo Smart KE TV. And still if you can call, my number is on the screen there. Still you can call. Utaongea na mjamaa. If you call, unaniambia namwambia. Na kama bado uko na solution venye anaweza fanya, just call the number. Cause by the way, it really hurts. Mtu kukuachia mtoto, amechukua vitu zake ameenda nazo kwa sababu ameplan kufanya wedding na mtu mwingine. Of mwenye hatujui. But I think I will try my best to make sure jamaa ako sawa na tumejua ni nani na ameweza kupata vitu zake. Najua saizi ako in pain, but very soon kila kitu kitakuwa sawa. So mimi nimesema ni asante. Mungu azidi kuwabariki, kuwabariki zaidi. Kama kuna chochote mahali tumesema tumekosea mtu, tunasema pole. Kama kuna mahali tumekosea tunasema pole. Mimi sina lingine. Kuna kitu cha kuongea maybe kuna message ya kumpea kwa kamera, only one word. If you have. Hauna. Wacha relax. Mimi nimesema thank you manze. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Tupate next time. Bye bye.